Tunaendanga huko Maka.
Ndio. Maka.
Maka iko Kenya, haiko Uganda, haiko Tanzania, iko sehemu maalum.
Ehe. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama huo mto ndio ulikuwa unakomboa watu, uko wapi?
Eh.
Yerusalemu.
Ndio.
Mpe. Tunakuja polepole. Aha.
Naam, inaendelea na kusema hivi: na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu, akahubiri akisema, yuaja, yuaja nyuma yangu.
Endelea. Aha. Hey. Twende. Safi sana. Hey. Aha. Hey. Mpe haile. Yohana amefanya kazi aliyotumwa na Mungu, na wako na Yesu wameachana miezi ngapi?
Ndio. Ine.
4. Sawa eh? Sio mimi, si ni maandiko ndio imesema.
Eh.
Tutapinga.
Hapana, hatutapinga.
Huyu Yesu yeye pia alibatizwa.
Yes.
Hey.
Na Yohana.
Hey, alibatizwa eh?
Eh.
Kwa nini?
Yeye ulikuwa ni kielelezo ya kutuonyesha sisi.
Safi.
Yes.
Alianza kubatizwa ni Yesu ama ni Wayahudi wengine?
Aliyobatizwa na Yesu ni Yohana.
Aa.
Yes.
Haile.
Yes, mwalimu.
Pole pole tu.
Yes, hakuna haraka.
Nataka watu waelewe.
Yes.
Aliyeanza kubatizwa ni Yesu ama ni Wayahudi alafu Yesu baadaye?
Kule hakuna stima juu.
Ni Wayahudi.
Alafu Yesu baadaye.
Eh.
Kwa hiyo Yesu naye, wale tumeambiwa ukiingia kwa maji unaungama nini?
Dhambi.
Dhambi.
Yes.
Sawa kabisa. Sasa ili uweze kujua kama Yesu alibatizwa, ndio kisimamo kiwaambia watu kama uelewe alibatizwa kweli ama ni kuchomekewa.
Ah, eh.
Sawa eh? Na kufundisha historia. Kisha historia ndio uelewe kwanza.
Historia.
We mtoto upo 2:2 Mathayo, tunatafuta historia
Nipo Mathayo 2:2. Haya, inasema yuko wapi yeye ali?
nini? Hey! 2.
Inasema hivi 2:2, yuko wapi yeye?
Aha. 2:1.
2:1, Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi,
Yesu alipozaliwa, hiyo hatuna shida. Yesu amezaliwa, hatuna shida. Akazaliwa Bethlehemu, hatuna shida.
ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode,
Ndiyo. Zamani za mfalme Herode.
tazama mamajusi wa mashariki walifika.
Mamajusi. Mpe haile. Haile lazima niende na wewe na kitu ambacho nakielewa.
Yes.
Mamajusi unawajua?
Yes.
Ni akina nani?
Wa Mashariki ya Kati.
Hao ni watu gani?
Wachungaji wa kondoo.
Haile.
Yes.
Wacha nikusaidie leo.
Nisaidie.
Na hutapata usaidizi mwingine na kusaidia leo. Wale mamajusi ni wale waganga wa kienyeji wenye kuangalia miezi. So unaonanga unaambiwa uende uangaliwe nyota yako. Ati nyota yako ukitoka leo utagongwa na gari, unakaa nyumbani mchana mzima.
Hiyo ni pepo.
Hawa ndio wanaitwa mamajusi na walikuwa wanaabudu moto.
Ehe. Ehe.
Sawa eh?
Eh.
Tukiwa
Eh.
hapa tunaambiwa Yerusalemu ndio mashariki ya mbali.
Ndio. Ndio.
Haileo ukiwa Yerusalemu uambiwe mashariki ya mbali, itakuwa ni wapi?
Itakuwa mbali basi.
Itakuwa sio Yerusalemu.
Eh.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni Taki huko mbele ya Syria ndio mbali.
Eh.
Sawa eh?
Eh.
Endelea na andiko. Twende taratibu. Ukishajua utajua Yesu alibatizwa ama hapana.
Inasema
Unaona mzee vile anasikiza na amani hapa.
yani ametulia.
Hey, nini?
Inasema na tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu
Hey, ndio. Safi.
wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Hey. Wametoka sehemu ambayo sio Yerusalemu wakaja Yerusalemu, ni usiku. Watu wametoka Uganda usiku, wamekuja Nairobi usiku. Wanaenda Ikulu House. Sawa eh? Twende.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
Sasa wanauliza yuko wapi yule aliyezaliwa? Anayeulizwa ni kiongozi wa nchi. Aha.
mfalme wa Wayahudi?
Mfalme wa Wayahudi. Hilo neno kusema mfalme wa Wayahudi, hawa mamajusi waliharibu. Kwa sababu kuna mfalme tayari. Wewe unaweza kuja hapa Kenya uulize Wapi rais wa nchi aliyezaliwa na kuna rais? Unaonaje hapo ile?
Hapo sasa
Itakuwaje?
itakuwa sasa mambo
Yaani kuna rais alafu kuna rais aliyezaliwa. Sasa sikiliza vile rais wa nchi hiyo alisema. Twende mwanangu.
Inaendelea na kusema, kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Nini? Hey. Hawa ni waganga wenye kuangalia nyota, na nyota inaonekananga usiku, sio mchana. Twende mwanangu.
nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi tumekuja kumwabudu, yani kumwinamia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika,
Hey. Ndiyo. Akashtuka. Wewe unasikia cheo kimechukuliwa. Akashtuka. Twende mwanangu.
na Yerusalemu pia pamoja naye.
Twende haraka.
Akakusanya wakuu wa makuhani,
Akakusanya makuhani, wabunge, mawaziri, maseneta wote akakusanya.
akakusanya wakuu wa makuhani wote
Njoni hapa kuna shida.
na waandishi wa watu,
Hey. Hata waandishi walikuwa.
akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Ndiyo. Kristo amezaliwa wapi? Maana sio Yerusalemu. Kuna mahali amezaliwa. Twende.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi.
Nini? Ala, kumbe si hapa Yerusalemu. Amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Kutoka Yerusalemu kwenda Bethlehemu si chini ya kilomita 300 ama 250. Ni sawa sana kutoka hapa kwenda Mtito Andei mguu. Twende mwanangu.
Inaendelea na kusema, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu,
Hey. Hey. Twende. Natafuta kubatizwa kwa Yesu. Sijatoka hapo. Akibatizwa Yesu, hata mimi kesho kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, ku maji na msalaba mkubwa tu tena wa kilo 50 natengeneza ile, wacha wewe ya kwako. Twende.
nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ndio. Safiri. Endelea. Ndio.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda.
Kisha. Ndio. Ruka kidogo kwa ajili ya muda, enda 17.
Aya 17 inasema hivi, ndipo lilipotimia.
Nini? Anzia 16.
Aya 16 inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto
Amedanganywa. Akakasirika sana. Wote, sikiliza vizuri
wote wanaume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua
Ndio. Na wote ngapi? Miwili. Chini ya hapo mwaka moja na nusu, mwaka moja miezi 5, fagia.
kwa muda ule.
Mpe ile kwanza. Unajua nani anatafutwa?
Kristo nauza wata yeye
Asanti. Kumbe unaelewa eh? Mpe endelee. Napenda hivyo. Maliza.
Inasema hivi, na walipopungua kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi, ndipo lilipotimia neno lililonenwa nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa.
Safi. Ndio. Enda 19 sasa. Nini? Wewe hiyo Biblia inafutika futika au?
Ndio hivyo mwalimu wangu.
huzuni
Soma vizuri.
Aya 19
Unajua ukisoma umechangamka somo linakuwa tamu.
inasema, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana.
Safi. Umeruka sana.
Tunarudi sasa pale 18. Sauti ilisikiwa.
ilisikika
Sio ilisikika, ilisikiwa.
Wewe wachana na haile, sikiza nisikize mimi.
Naam.
Nataka uende. Malaika wameenda kwa Yusufu na mkewe, wanasema chukua mtoto.
19 iko hapo.
Ni hapo hapo.
Inasema hivi, akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli.
Aha. Ndio. Na mamaye wakafika nchi ya Israeli.
Nchi ya Israeli. Naam.
naona inaruka
Bora ruka.
Asiruki mwalimu.
Yesu alibebwa na punda. Hapo hapo kuna mahali umeruka, ndio mimi natafuta.
Narudia tena.
Yesu alibebwa na punda na mama yake na mtoto na baba mpaka Misri.
Na ni hapo hapo kuanzia 15, 16 mpaka 17 ni hapo hapo.
Inasema hivi, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
Hey. Kijana, nisikize mimi.
Naam.
Hiyo ni ahadi ilitolewa kabla nani ajenda Misri. Malaika wanamwambia Yusufu, chukua mtoto na mama yake uende Misri.
Aya 14, mwalimu wangu.
Sasa
Akaondoka akamchukua mtoto.
ehe, endelea.
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Hey. Safi. Ehe. Mpe haile.
Anayo.
Yesu baada vita kutangaza ya kuua watoto, Yesu anakuwa mkimbizi wapi?
Misri.
Misri. Kwa hiyo hajauawa, si ndio? Hajafanya nini?
Hajauawa.
Hajauawa. Lakini sasa kuna tatizo hapa. Watoto wameuawa wote wenye miezi 5, 6, mwaka moja, miaka 2. Huyu Yohana kwa sababu uko mbele ya Yesu, yeye alifichwa wapi kwanza? Hiyo lazima utaniambia. Alifichwa wapi? Endelea na andiko.
Inaendelea na kusema hivi, akakaa huko hata alipokufa Herode.
Hey. Akakaa huko. Kumbe Herode alikufa mbele kama Yesu yuko wapi?
Misri.
Misri, eh?
Ndio.
Na ahadi ilikuwa mpaka afe nani? Herode, si ndio?
Ndio.
Na Herode si ndiye aliua Yohana?
Kabla hajakufa.
14:1 Mathayo. Herode ndiye aliua Yohana, alafu akafa yeye, ndio Yesu akaambiwa aje. Ndio hiyo yako ya kuzaliwa kwa maji mara ya pili, ndio nina shaka nayo kwa Yesu.
Yohana.
Mathayo 14:1.
Mathayo 14:1 inasema hivi, wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Nasemaje? Safi. Ndio. Huyo ndio Yohana Mbatizaji. Twende. Safi.
Maana Herode alikuwa amekamata Yohana,
Herode ndiye alimkamata Yohana, Yesu hayuko. Haile. Yohana akikamatwa, Yesu hayuko. Ashaenda Misri, anakaa huko kwa raha zake. Wakacheza na Yohana mpaka Herode akamuua nani? Yohana, akamkata kichwa gerezani. Yesu yuko wapi?
Misri.
Baadaye Mungu akachukua roho ya Herode. Ndio malaika anakimbia Misri, anamwambia Mariamu, we mama we na mumeo, chukueni mtoto mrudi wapi?
Jerusalem.
Jerusalem, kwa sababu wale walikuwa wanatafuta roho ya mtoto walikufa
kitambo.
Akirudi Misri Jerusalemu anakuta mtoto wa Herode ndiye anatawala. Sasa ni Yohana yupi alibatiza Yesu na wakati Yesu alikuwa Misri Yohana akiuawa? Wewe ni hapo kizungumkuti.
Hapa ngoja kidogo. Sikatai.
Sawa.
Maandiko iko wazi.
Safi.
Lakini ile kitu nitafanya uchunguzi.
Safi.
Ili kesho
Kesho
nikuje ili ubatizo wa Yesu isibitike na Yohana.
Ya leo umekubali.
Ya leo nimekubali.
Umekubali eh?
Yes.
Na shida ingine mimi ninayo. Maana nampenda Yesu sana.
Wewe upendi?
Ngoja kwanza ile. Usinisemee bwana.
Okay, sawa mwalimu.
Wewe mimi nampenda Yesu.
Unampenda?
Sana. Sana.
Unamtii?
Si ni ndugu yangu. Wewe sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Namtii na nampenda.
Ndio.
Lakini shida ni kwamba hapa hapo ubatizo ndio nina shaka. Kwa sababu vitabu inasema Yesu hana nini?
Hana dhambi.
Hana dhambi. Wanabatizwa wenye nini?
Wenye dhambi.
Wenye dhambi. Kwa hiyo nikiingia kwa maji kuku, nikitoka sina nini?
Yesu Kulingana na
Aha. Wenda fata kwanza uchunguzi, sitaki ujibu haraka haraka.
Ndio.
Ya leo tumekubaliana kwamba mpaka hapo umeelewa, lakini ya kwenda kufanya uchunguzi aliingia kwa maji au hapana?
Leo tumekubaliana mwalimu ndio. Ndio. Ni asante sana.
Sawa eh?
Nataka walimu kama wewe, sio walimu ya kukimbiza kama hiyo wa vijana hii.
Eh. Na vijana wanajua wanachemka.
Wanachamuka hiyo wa vijana hii.
Ni watoto wetu, lazima tuwalee vizuri.
Tuangalie.
Safi.
Asante mwalimu kwa mafundisho.
Naam,
Kwa hivyo saa imefika muende kwanza kuswali ili kesho, na nimepata robot kwamba tumemwambiwa hapa tuende pale pale ile mahali ulikuwa tunahubiri zamani.
ndio. Wapi?
Kwa hivyo kesho tupeleke mizigo yetu huko.